Hali yako wewe mpenzi wa simulizi, mfuatiliaji na shabiki wa Simulizi Club. Karibu katika simulizi yetu ya Kurudi kwa Moza, ikiwa ni sehemu ya 14 msimu wa kwanza. Kwa mara nyingine tena tunakutana hapa hapa Simulizi Club, na Simulizi Club inapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za WhatsApp 0743217523. Bila kusahau mtunzi ni yule yule mwanadada Tuganile Mwakalile. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0714443433. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo jumba la dhahabu kulikuwa kumewaka moto. Najua ulikuwa unatamani sana kufahamu ni kipi kiliendelea. Basi niko hapa kwa ajili ya kukupa mwendelezo. Usisite kuungana nami mwanzo hadi tamati wa simulizi hii. Utakuwa nami hapa Leila Timboya kutoka katika studio za Simulizi Club. Karibu wewe shabiki wa simulizi upate kuelimika na kuburudika. Cha kukusihi usiache kualika ndugu jamaa na marafiki kujiunga katika familia ya Simulizi Club ili kupata kuelimika na kuburudika kwa lengo moja tu, kwa sababu yale ambayo amepitia wenzetu jana ndio ambayo tunayapitia sisi leo. Sasa kwa nini uache kujifunza? Kwa nini uache kuburudika? Kisa ni nini? Bando. Tatizo ni nini bwana? Tuungane pamoja huku. Kwa sebuleni alibaki Patrick, kisha Salome akamwangalia vizuri Patrick na kumuuliza, hunitambui mimi? Patrick alikuwa kimya tu, ila Salome akamsogelea karibu na kumkazia macho. Mzee Patrick akashtuka na kusema, kumbe Moza. Akaanguka chini na kuzimia. Salome alihakikisha ile sauti wengine wote hawaisikii. Pia alimpulizia yule mzee maji na kumfanya azinduke. Muda ule ule alipozinduka, sasa alikuwa na swaga mpya, kwani alimsogelea Salome na kumwambia, nisamee mwanangu, jamani, nisamee, wewe ni mwanangu, damu yangu, jamani, naomba nisamee kwa kipindi chote hiki bila kuwa karibu na wewe, nisamee sana mwanangu. Nataka nipeleke kwa mamako nikamwombe msamaha. Usijali, nitakupeleka. Kisha Mr. Patrick akawaita tena wanaye sebleni, na walipokuja aliwaambia, jamani, huyu ni ndugu yenu, naombeni tumpende. Alafu akainuka na kutoka nje ya nyumba. Kwa kweli hichi kitendo kilimkera sana Rose, kwani alitamani sijui afanye kitu gani. Alimwangalia Salome kwa hasira sana, ila alipotoka nje na kumwangalia mume wake alikuta tayari ameshaondoka. Yaani leo Patrick ameondoka bila ruksa yangu, nitamfurahisha huyu Salome na atanijua mimi ni nani. Rose alirudi tena ndani akiwa na hasira sana, moja kwa moja akaenda chumbani kwake. Watoto wake walikuwa sebleni wakijadiliana, kasoro Ana tu. Nye, huyu mzee kama anakuwaga anaugua vile, kwa jinsi alivyofanana huyu dogo, anawezaje kumkataa sasa? Walijadiliana pale na kuondoka, kisha akamwacha Salome akiwa na Sara. Alafu Sara akamwambia Salome, usijali, hata nyumba nzima ikikutenga, jua kwamba nitakuwa pamoja na wewe. Nashukuru dada, asante. Kisha Salome akamwaga Sara kuwa anatoka kidogo, basi akaondoka. Kumbe Mr. Patrick aliwekwa nje ya geti akimsubiria Salome, na alipotoka aliingia kwenye gari ya Patrick, kisha safari ya kwenda nyumbani kwao ikaanza. Walifika nyumbani kwa kina Salome, walimkuta Neema akiwa anafanya usafi. Kwa kweli naye alishangaa sana kumuona Patrick akiambatana na Salome, ila aliwakaribisha ndani hivyo hivyo. Ila cha kushangaza, Patrick alianza kwa kupiga magoti na kuomba msamaha kwa Neema. Nisamee Neema, naomba unisamee, nisamee sana, nimefanya makosa makubwa sana, sikumtambua mwanangu, naomba unisamee. Kwa jinsi Patrick alivyokuwa anatia huruma, ikambidi Neema amhurumie, kwani hajawahi kuwaza kama ipo siku Patrick atakuja na kumpigia magoti ya kumwomba msamaha. Neema akamshika mkono Patrick na kumkaribisha kwenye kochi. Usijali Patrick, yale yamepita, ni mapito tu na nimeshasahau. Mtoto amekuwa sasa, amekutambua. Kwa kweli moyo unaniuma sana, yani sana, kumkosa mwanangu kwa kipindi chote hiko mpendwa. Nisamehe kabisa Neema.
Kisha Patrick akamuuliza Neema kuhusu pale anapoishi na alimwambia kama alipanga. Kwa kweli Patrick alisikitika sana, maana ana nyumba nyingi tu alikuwa nazo, ila mwanamke aliyezaa naye amepanga. Akamwahidi kumpa nyumba moja. Kweli Patrick utanipa? Ni haki yako Neema, kila kitu changu ni haki yako. Nitakuja na nitakukabidhi. Muda huu Salome alikuwa chumbani kwake, ila ghafla akashtuka na kusema, oh, muda umeisha, inabidi nimtoe mzee haraka sana mpaka wakati mwingine. Basi akatoka chumbani na kumwomba baba yake kuwa aondoke, ila Patrick alitoa begi lake na kumpatia Neema pesa zote zilizokuwa kwenye lile begi. Wala yeye hakuzihesabu, ila alimpa Neema pesa zote. Alimpa pesa pamoja na begi lake. Kisha akaondoka na Salome, ambapo Salome alishuka mahali na kumwacha akiendelea safari zake. Salome alienda kwanza kule walipokuwa wanaishi mwanzo na kuomba mwenye nyumba asiweke mpangaji mwingine mpaka miezi miwili iishe, kwani wao walikuwa na hatihati ya kurudi na ukizingatia kodi yao ilikuwa bado kuisha. Ikabidi mama mwenye nyumba wasikizane nao. Kumbe Salome alijifanya vile ili kuepusha yale ambayo yangetokea, yaani kwamba watu wa Madam Rose wakija wasikute mtu katika ile nyumba. Kisha Salome akarudi tena kwa mama yake ili kuhesabu zile pesa zilizokuwemo kwenye lile begi. Tukirudi upande wa Rosie, akiwa na hasira sana, kwanza alipoingia chumbani kwao na kufanya mambo yake akagundua kitu. Akagundua kuwa Patrick aliondoka na gari yake, ambapo kwenye gari hiyo aliweka begi lenye pesa ili wakalipe wajenzi kwenye site yao. Na lile begi aliweka asubuhi ya siku hiyo. Na lile begi aliweka asubuhi ya siku hiyo akiwa na lengo la kumaliza yale mazungumzo ajiandae kwenda site. Ila sasa Patrick alishaondoka na lile gari lenye begi. Mungu wangu, Patrick kaondoka na lile begi eti. Na hivi akili yake haipo sawa. Itakuwa limepona kweli? Ila natumai limepona, maana sidhani kama anaweza kufanya ujinga. Ikabidi Rose ajiandae haraka haraka na kuelekea site. Kufika kule alimkuta Patrick amekaa chini ya mti. Akamshtua na Patrick alishtuka sana. Swali la kwanza ambalo Rose alimuuliza Patrick, kwa nini umeondoka na gari yangu? Hata mimi nashangaa, sijui hata kwa nini nimeondoka na gari lako. Natumaini hujafanya ujinga. Ujinga gani tena? Rose akainuka na kwenda kuangalia begi la hela kwenye lile gari. Ila begi halikuwepo. Kwa kweli Rose alikuwa na hasira sana na alimuuliza Patrick, begi la hela liko wapi? Begi? Begi lipi? Ina maana ukuona begi kwenye hilo gari? Sijaona begi mimi. Patrick, usinitanie na hela zangu tafadhali. Begi langu liko wapi? Patrick alionekana akishangaa kama mtu aliyeonewa vile, kwani ilionyesha wazi hajui begi la hela limeenda wapi. Patrick, Patrick, begi la hela limeenda wapi? Sijui kweli mke wangu, unanionea tu. Na kuonea kitu gani? Haya sasa, tutawalipa nini hawa mafundi? Achukue hela nyingine benki tuwalipe. Hivi wewe Patrick una matatizo gani? Yaani unarahisisha tu. Haya, twende nyumbani ndo utanieleza vizuri. Akapanda kwenye gari kisha Patrick akawa gari ya mbele akiongoza kwenda nyumbani. Alafu Rose akiwa nyuma yake. Kwa kweli Patrick alikuwa haelewi kabisa. Kumbe bwana Salome alikuwa amemfanyia babake mazingaombwe. Kistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Kwa muda huo begi kwa kweli Patrick kwa muda huo alikuwa haelewi kabisa begi la hela limeenda wapi na kwenye begi kulikuwa na kiasi gani. Huku tukirudi upande wa Salome, Salome alienda tena kwa mama yake ambaye bado alikuwa akitetemeka na kuziangalia zile hela za kwenye lile begi. Usitetemeke mama, hizo ni zako. Mwanangu, ni miujiza hii. Usiwe na mashaka mama yangu, nimekuja nikusaidie. Usiwe na mashaka mama yangu, nimekuja kusaidia kuhesabu. Basi wakaanza kuzihesabu zile hela pale, wakakuta ni milioni 35. Kwa kweli Neema alipagawa kabisa, hajawahi kushika hela namna hiyo katika maisha yake. Kwa hiyo alihisi kuchanganyikiwa. Sasa mwanangu, tunafanyaje? Nisipeleke benki? Usiwe na haraka mama, benki tutazipeleka kwa utaratibu tu, usisipeleke hivyo kwa mkupuo. Na huo wasiwasi wako huo watahisi kama umeiba. Nitakupelekea mwenye benki.
Yaani hata usiwe na mashaka. Haya mambo Neema hakuyaamini kabisa, na kwake alikuwa kama ndoto vile, hadi alijikuta akitetemeka tu na kumfanya ashindwe kumuuliza maswali zaidi Salome. Kwani aliona kama kawa mwokozi wake, kwa kipindi hiko. Alijikuta akimwambia Salome, ni kweli nimekuzaa na nimekulea, ila sikutegemea kama kuna siku ungeweza kuja. Baba yako nimemsamehe na nimefuta yote alionitendea, yaani yote kabisa nimeyafuta. Kwa hiyo mwanangu, unaenda tena kwa baba yako leo? Siendi leo mama, nitaenda kesho kutwa hadi nikamilishe hizi hela zako kuziweka benki. Hata usiwe na mashaka mama yangu. Neema alifurahi sana kusikia vile, na kisha Salome alikaa na mama yake na kumweleza utaratibu atakaotumia kuziweka hizo pesa benki. Tukirudi upande wa Madam Rosie, Patrick na Rosie walifika nyumbani. Kwa kweli Rosie alikuwa na hasira sana kwa kile kilichofanywa na Patrick kuondoka na gari lenye begi la hela na eti hajui zilipo. Akaenda moja kwa moja kwa Patrick chumbani, kisha akaanza kumuuliza, Patrick, hebu kumbuka vizuri begi limeenda wapi? Hata sijui mke wangu, sijui kabisa. Hebu kwanza niambie ulipotoka hapa ulienda wapi? Yaani ninachokikumbuka mimi ni kwamba nimejikuta tu niko site. Nikakaa chini nikawa najifikiria bila kupata jibu kuwa nimeenda kule kufanya nini. Na mara ukaja wewe. Yaani hata sielewi kabisa. Haya, vipi kuhusu kumkubali Salome? Wakati mimi nimekwambia mkatae yule mtoto sio wa kwako. Pale ndo nakumbuka yule mtoto nilimkataa, ila nilikuja kumkubali. Unajua ni mwanangu yule. Hivi we Patrick, una akili lakini? Yule kama mwanao tangia lini? Mwanao we Siana? Yule mwanangu Rosie. Yule sio mwanao. Ina maana unielewi au? Rosie akampuliza kitu usoni Patrick, akapatwa na usingizi na kulala. Kisha Rosie akatoka sebleni, mara akaingia Sara ndani akiwa ameambatana na Omi. Kwa kweli Rosie alivyowaona alichefukwa sana, ukizingatia akili yake alishavurugika kwa wakati huo. Na we kijana mwanga, unafuata nini nyumbani kwangu? Omi alianza kwa kusalimia, ila Rosie hakuitika salamu ya Omi zaidi ya kumfukuza nyumbani kwake. Ikabidi Sara aingilie kati. Mama jamani, utamfukuzaje rafiki yangu hivi? Sara, hii ni nyumba yangu, sio nyumba yako. Unanisikia eh? Sitaki ujinga kwenye nyumba yangu. Lakini mama, huyo Omi ni rafiki yangu. Kama ni rafiki yako ishia naye huko huko, sio nyumbani kwangu tena. Tena usinikere saa hizi hapa. Sara alibaki tu akimshangaa mama yake, lakini Rosie alipoona wamesimama tu wakimshangaa akainuka na kutaka kumsukumia Omi mlangoni, ambaye alijikwaa kwenye mlango na kuanguka, kisha damu zikamtoka. Ikabidi Sara ainame pale alipoangukia Omi na kuanza kumsaidia kwenda nje. Ila kabla hajafika getini, Omi alionekana akianza kuugulia kichwa. Ni kitu ambacho kilimshtua sana Sara na kumfanya akimbilie ndani ili akamletea huduma ya kwanza. Ila aliporudi hakumkuta Omi. Alimuita lakini hakumsikia sehemu yoyote. Ikabidi afike getini na kumuuliza mlinzi, eti Omi ametoka hapa? Nimemwona tu akiingia, sijamuona akitoka. Mungu wangu, jamani, Omi wangu atakuwa ameenda wapi wakati alikuwa anaumwa? Hivi hukumuona kama nakutana naye pale na lala pale chini? Sijaona kabisa madam. Yaani hata mimi unakuja kuniuliza muda huu, nashangaa tu. Sara akaangalia kwa makini pale ambapo alilala Omi, kwani alijua lazima damu zitakuwa zimebaki. Na kama kaelekea mahali basi ataona matone ya damu. Ila alipoangalia hakuona damu. Hadi alipoingia pale alipojigonga Omi hakuona damu yoyote. Kwa kweli kitu hiki kilimuumiza kweli Sara kichwa, kwani hakuelewa kabisa. Aliona kama ndoto Omi kutoweka mbele ya macho yake mwenyewe. Akataka kumuuliza mama yake, ila hakumkuta sebleni. Alienda kumgongea mlango chumbani kwake, ila hakuitikiwa na kujiuliza ina maana mama yake amelala kwa muda mfupi hivyo. Hakupata jibu kwa kweli, alibaki akishangaa tu, ila bado alikazana kumuita mama yake ili ampe jibu. Rosie alichoshwa na kelele za Sara, na baada ya lisaa moja Rosie alitoka ndani na kumfuata Sara alipo, kisha akamwangalia kwa jicho kali sana na kuanza kumvuta hadi chumbani kwake. Kisha akamwambia, Laiti kama ungejua leo ninavyojisikia au yaliyonitokea, wala usingethubutu kunipigia kelele. Sasa mama, yaliyokutokea na mahusiano gani na kupotea kwa Omi? Hivi unajua leo nimepoteza kiasi gani cha pesa? Unajua, yani wewe mtoto, tafadhali niache. Usitaki kurofisha akili yangu kabisa, sawa? Basi mama, niambie alipo Omi wangu. Kwa hiyo mimi huyo Omi wako nimemla au? We mtoto wewe, hebu niache. Rosie akatoka na kumfungia Sara mlango kwa nje, ambapo alikuwa akiugongagonga tu bila mafanikio yoyote yale. Sara akaenda zake sebleni, na baada ya muda watoto wake walianza kurudi na wote wakawa pale sebleni na kuzisikia kelele za Sara kuwa afunguliwe. Walimhurumia sana dada yao. Mama jamani, msamehe dada. Nadhani hatarudia tena. Hebu na nyie niacheni mimi. Ghafla ikasikika sauti kali sana ya kelele za Sara ikisema, Moza! Na ghafla ukawa kimya. Kitendo hicho kiliwashtua wote sebleni. Hata Rose mwenyewe alishtuka na kujikuta akienda kumfungulia Sara ili kujua tatizo ni nini. Ila alipomfungulia alimwona Sara akiwa ameanguka chini na kuzimia. Kwa kweli Rose alichanganyikiwa sana, kwani hakudhania kama mwanae kumfungia mule chumbani angezimia. Basi akamwinua mwenyewe na kumbeba hadi sebleni, kisha akawaambia wale mapacha wasaidiane naye kumpepea. Hata wao wakashangaa kuwa mama yao kuna wakati kumbe anakuwa na huruma dhidi yao. Ana alimwambia mama yake, unajichosha bure mama, ni mwanangu huyu. Ana akaondoka zake huku Rosie akiendelea na wale mapacha kumpepea Sara. Ilimchukua muda sana kuzinduka, na hata alipozinduka hakukumbuka kitu chochote. Yaani cha kushangaza, hata kuhusu kuanguka kwa Omi na kutoweka hakukumbuka pia. Rosie alimsogelea mwanae na kumpa pole, kisha akainuka naye na kwenda chumbani, akakaa naye na kuzungumza naye. Mwanangu, unaweka ukumbuki chochote? Sikumbuki kitu mama. Yaani umefanyika leo hukumbuki? Ndio, sikumbuki. Yaani sikumbuki hata kuhusu leo nilivyotoka, nimejua wewe ulivyosema, ila sikumbuki chochote. Makubwa haya. Hivi anifanya kutoa watu kumbukumbu humu ndani ni nani? Akakumbuka kuwa kauli ya mwisho wa mwanae kabla ya kuzimia ilikuwa ni neno Moza, na ilionyesha kuwa aliona kitu cha kustaajabisha sana, ila akajiuliza kuwa ina maana huyo Moza karudi kama mzimu au ni kitu gani? Ila inawezekana, maana alitoweka pale makaburini na hatukumzika. Lazima nifuatilie nijue mbichi na mbivu. Akapanga pale katika halmashauri yake ya kichwa kwa kesho lazima aende kwa mtaalamu mwingine kujua kweli kuhusu Moza. Maana kitendo cha mtoto wake kusema Moza na kuzimia alafu kupoteza kumbukumbu zote kilimstaajabisha sana, ingawa kilimfurahisha kwa kiasi fulani, kwani mwanae hakuwa na kumbukumbu za kupotea kwa Omi. Alimwangalia pale mtoto wake, alionyesha kuwa hana kumbukumbu ya aina yoyote, kisha akaondoka na kumwaga pale. Mwanangu, naenda chumbani, ikiwa utapatwa na tatizo lolote usisite kuniambia. Sawa mwanangu, eh? Sawa mama. Rose alitoka, ila Sara alibaki pale pale akijiuliza sana. Upendo wa mama yake kwa siku hiyo ni wa ajabu sana, ukizingatia tofauti na siku zingine. Kaka zake mapacha nao walienda chumbani kwake na kumuuliza tena, dada, hali yako vipi? Ila bado alishangaa kuwa hana kumbukumbu ya aina yoyote ile. Yaani dada, hukumbuki kitu chochote kile? Sikumbuki ndio, kwani ilikuwa? Yaani dada, hukumbuki chochote kile? Sikumbuki ndio, kwani ilikuwaje? Sisi wenyewe hatuelewi, ila tulisikia tu ukipiga kelele kuwa ufunguliwe, na mara ukapiga kelele za nguvu ukitaja Moza, alafu kimya kikatawala. Mama alikuja kukufungulia na kukuta umezimia, ndo akakuleta sebleni tukupepee. He, mama alibeba peke yake? Ndio, alikubeba peke yake. Mama amewezaje kunibeba peke yake jamani, wakati anasemaga siku hizi nimenenepa sana. Amewezaje kunibeba peke yake nikiwa mzito hivi? Yule ni mama unajua, na ametubeba wakati watoto na anaweza kutubeba hata sasa. Jamani kaka zangu, ni mama kweli, sijakataa katubeba wakati watoto, sijakataa. Lakini kumbukeni utotoni tulikuwa wadogo, ila kadri tunavyokuwa na uzito nao unaongezeka. Mama angembeba mtu kama ana sawa, ila sio mimi na ubonge huu. Yaani hata nyinyi hamjapata mashaka. Na mpenzi msikilizaji, kwa leo tunaishia hapa. Basi tukutane tena katika sehemu ya 15. Ulikuwa nami Laila Timboya kutokea hapa katika studio za Simulizi Club. Kwa maoni na ushauri unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari 06 88050331. Karibu, usiache kusubscribe, share, kulike na kucomment.